Wakaazi wa mtaa wa mabanda huko Maweni viungani mwa mji wa Voi katika kaunti ya Taita-Taveta wanahofia mlipuko wa maradhi wa kipindupindu kutokana na uchafuzi wa mazingira katika eneo hilo. Wakazi hao wameelezea hofu hii baada ya zoezi la usafishaji mtaa huo wakikusanya zaidi ya tani 4 za uchafu. Wakazi hao wamelaumu serikali ya kaunti pamoja na viongozi wa eneo hilo kwa kufeli kudhibiti ukusanyaji wa taka katika mtaa huo. Aidha wamelalamikia wanaomiliki majumba makubwa ya kibiashara pia wamelaumiwa kwa kutekeleza ama kuelekeza maji ya taka kwenye eneo hilo.
Siku hizi watu wa kaunti wakifika hapo kwa barabara mwisho, wanakuja wanasafisha hapo, ikifika ni huku chini hawasafishi, na wanakusanya ushuru mwingi sana, na ushuru huu ndo unawalipa, ambapo ushuru wenyewe wanafaa waufanyie kazi vizuri. Juzi nilimeona hapa mama zetu wamefungiwa mabiashara, kuna maduka zimefungwa hapa kisa tu kulipa ushuru, lakini upande wa usafi wamechemka.
Maweni imekaa vibaya na bomba kubwa hilo mahali liko mlangoni kwangu na nina watoto wadogo. Sasa naomba serikali ijaribu kuchukua muda wao itusikize sisi watu wa Maweni kama kilio tunacholia kwa serikali, sababu mvua ikanyesha leo ama pale ndani kwanza kuna mizoga, zile mizoga zinazokuwa zinapotoa ile harufu watu hawezi kaa kwa manyumba.
Kama mojawapo ambaye nilikuwa nafanya shughuli hii ya leo, kuna hatari. Na hapa kukisemekana kolera imeanguka hapa, itaanguka vibaya. Ndiposa tunalalamika kidogo na kuomba sana Ministry of Education pia na Public Health waingilie kati ili kuweza kuondoa tatizo hili, kwa sababu inakuwaje drainage inatoka mjini inashuka mpaka hapa kwenye valley, na ikishuka haina mahali pa kuingia kwa sababu kuna blockade pale chini, maji hayapiti. Kwa hivyo lazima kutafurika tu.